Haleluya, haleluya! Bwana sifiwe mpendwa, popote pale ulipo, neema ya Mwenyezi Mungu inatutosha. Ni wakati mwingine mwema ambao Mungu wetu ametujalia tuone siku hii ya baraka ambayo Baba ameitenga kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Naamini ya kwamba uko pale leo hii. Ninataka tuendelee na ujumbe ambao tulikuwa tunaendelea nao, ya kwamba malaika watatushughulikia, na ninaamini ya kwamba tuko pamoja, tutaendelea kufuatilia na tutaendelea kuona vile ambavyo malaika wako pale kwa niaba yetu na kwa ajili yetu, na vile ambavyo wanavyoshughulikia maisha yetu pasipo na kung'ang'ana, pasipo na jambo lolote la kutuzuia wala kuzuia maisha yetu yakapate kuinuliwa. Ninashukuru Mungu kwa sababu neema ya Mwenyezi Mungu inatosha katika maisha yetu. Mahali popote pale ulipo, ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Karibu tuendelee pamoja. Karibu we share the word of God together. Ninajua kwamba Mungu atatulinda, atatubariki. Mtazamaji wangu, ninaomba Mungu amani akakushike mikono, akakuelekeze. Wakati huu haijalishi vile mambo yalivyo, haijalishi ya kwamba milango ya makanisa imefungwa, lakini nataka ujue kitu kimoja, ya kwamba milango ya mbinguni haijafungwa. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Paulo na Silas waliposhikwa na wakawekwa jela, kuna kitu kimoja walirealize, kwa sababu walifungwa milango, walifungwa jela, pingu zikawekwa na milango ikafungwa, lakini kile kilichobaki katika maisha yao ni kitu cha baraka sana, ya kwamba midomo yao haikufungwa na hata mbingu. Pale ulipo ninajua ya kwamba milango ya mbingu haijafungwa na wewe pia haujafungwa. Neema ya Bwana inakutosha. Naomba sasa tuingie katika neno la Bwana tukaone vile malaika walivyo na kazi katika maisha yetu. Na wakati kama huu, wakati ambapo kila kitu kimefika mwisho, wakati kama huu ambapo tunaona mambo imeharibika, wakati huu tunaona kana kwamba milango ya njia zetu imefungwa, wakati ambapo tunaona kana kwamba dunia inaenda kufika mwisho, wakati huu ndio malaika wako katika kazi kupigania watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa, ninaomba nikakukaribishe na wewe mahali pale ulipo jameni, na kusii karibisha mwenzako, ninaomba you tag your friend ili tukapate kuendelea na hili jambo, tule chakula cha kiroho na ninaomba kwamba tutabarikiwa. Wapendwa, ninawaona pale na ninajua kwamba Mungu wa amani ataendelea kutubariki na kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikakubariki na maombi. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua na kukutukuza na kukaribisha Baba katika neno hili la siku ya leo. Baba, likawe la baraka kwa mtazamaji wangu mahali pale. Jehova Jireh, Baba, likainue moyo wake, likainue roho yake. Na baba yangu yule mgonjwa ambaye amelala pale kwa kitanda cha hospitali, baba yangu ukamponye Bwana wa majeshi. Na milango yote Baba ile ambayo imefungwa ili maisha yake yasiinuke, hiyo milango natangaza ifunguke sasa katika jina la Yesu Kristo. Naomba na hata kuamini. Amen, amen. Naomba nikakukaribisha mpendwa katika neno la Bwana. Naomba tuingie katika kitabu cha Zekaria 3 na mstari wake wa kwanza. Biblia inasema kwamba nataka niongee kuhusu Zekaria. Zekaria alikuwa kuhani na zaidi ya yote alikuwa nabii wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba huyu kuhani wa Mungu na pia alikuwa nabii kwa sababu alikuwa anayaona maono, pia alikuwa kuhani, alikuwa akitoa dhabihu, pia alikuwa kiongozi, maana aliongoza katika ujenzi wa hekalu la Mungu. Biblia inasema ya kwamba na wakati mmoja katika maono, Biblia inasema hivi, na katika maono mengine Mwenyezi Mungu alinionyesha kuhani mkuu Joshua amesimama mbele ya malaika ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo malaika huwa wanatumwa na Mungu ili kushughulikia mahitaji yetu. Wakati ambapo tumejawa na maumivu, wakati ambapo shinda zimekuwa nyingi, wakati ambapo maumivu ni mengi katika maisha yetu, wakati huo malaika huwa wanatumwa na Bwana ili kuyashughulikia maisha yetu. Na kwa siku hiyo maandiko yanasema ya kwamba na Joshua na Zekaria akaonyeshwa maono wakati ambapo malaika wa Mungu alikuwa ameshuka ili kuyashughulikia maisha ya Joshua kuhani mkuu. Naomba tuelekezane pamoja na wewe mwenye unaona kana kwamba you are lonely. I want to assure you you are not lonely and the Spirit of God is with you. Roho wa Bwana ako pamoja na wewe na malaika ako pale ili kushughulikia maisha yako. Naomba tuelekezane nikakujulishe. Mungu wakati mwingine yeye angetaka sana hawe pamoja nasi. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba alipomuumba mtu na akamweka katika lile shamba la Eden, alikuwa akimtembelea every day, akawa anamtembelea kila siku. Wakati ule mwanadamu hakuwa na dhambi, alikuwa anatembelewa na Mungu. Lakini wakati mwanadamu ilifika na akafanya dhambi, Ilifika mahali na Mungu akawacha kutembea na mtu. Kumbuka hata wakati anatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri na kuwaleta katika nchi ya ahadi, alikuwa amekataa kutembea na wao mpaka akawaambia nitawapeni malaika na msikamtie kasese, maana atawamaliza. Biblia inasema ya kwamba wakati walipokuwa wanaondoka, malaika ndiye alisimama katikati ya wana wa Israeli na katikati ya Wamisri, akiwa katikati ya wingu la moto. Na saa hii nataka sasa nikuletee ujumbe huu ya kwamba vile malaika wametumwa katika maisha yako, na ni jukumu lako mpendwa kujua jinsi ya kushughulikia malaika na kukaa pamoja na yeye. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba na upande wake wa kulia amesimama shetani kumstaki. Kwa hivyo shetani alisimama kustaki Joshua kuhani mkuu mbele ya malaika. Malaika alisimama pale akiwa na ujumbe kwa Joshua kuhani mkuu, na shetani kwa sababu alikuwa anamonita maisha ya Joshua, na yeye akasimama pale akitaka kuchukua dhambi, akitaka kusema nilikuona umeongea uongo mahali, nilikuona umetembea katika njia isiyo sawa. Lakini Joshua akajirudia mara hiyo hiyo. Maandiko nasema ya kwamba wakati malaika ako pale ameshika baraka na anataka kumkabidhi Joshua, naye shetani ako hapa, ako na file ya maandiko yale ambayo yameandikwa, akisema huyu Joshua kuhani mkuu ni mwenye dhambi na hafai kubarikiwa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu malaika wa Bwana alikuwa ametumwa kwa ajili ya Joshua na sio kwa sababu ya shetani. Joshua, malaika wa Bwana alikuwa ametumwa kumsikiliza Joshua na hakuwa ametumwa kusikiliza shetani. Hata kama shetani alikuwa na haki kiasi gani ya kusimama mbele ya malaika, malaika hakuambiwa enenda ukamsikize shetani, bali alikuwa ametumwa na akaambiwa enenda ukamsikishe Joshua kuhani mkuu na mtumishi wangu. Na saa hii nataka nikuambie mpendwa, malaika wa Bwana ametumwa kukusikiliza wewe, na hajatumwa kusikiliza uganga, hajatumwa kusikiliza majini, hajatumwa kusikiliza wale ambao wana maneno ya mbele za Bwana. Kama vile Mwenyezi Mungu aishivyo milele, malaika wako mwenye umetumiwa lazima atasimama na atakutetea, lazima atasimama na atakuinua. Huyo malaika mwenye ametumwa katika maisha yako hatakusikiliza wewe, hatasikiza wale wanakuaccuse for no reason, hatasikiza wale wanakulaumu bila sababu, hatasikiliza wale ambao wanakutupia maneno, hatasikiza wale haufai kubarikiwa. Malaika wa Bwana ninamuona katika hiyo jamii yako, katika hiyo familia yako, katika hiyo biashara yako, amekuja pale ili kukusikiliza, amekuja pale ili kuendelea kukusikiza, hako pale ili akasikia sauti yako, hako pale ili akasikia kilio chako, hako pale akaendelea. Ninatangaza kama vile Mwenyezi Mungu aishivyo milele, mtazamaji wangu popote pale ulipo, pokea malaika wa Bwana, pokea malaika wa ushindi, pokea malaika wa neema, pokea malaika wa baraka, pokea malaika wa urejesho, pokea huyo malaika unahitaji, malaika wa kukutetea, malaika wa kusimama na wewe, malaika wa kukushika mikono, malaika wa kukuongoza, malaika wa kukuelekeza. Biblia inasema ya kwamba na nitawapea malaika. Ile ujumbe ambao tumetoka, ujumbe wa malaika ambaye ikiwa part 2, Mungu alituambia ya kwamba na Joshua alikutwa na malaika. Wakati Joshua amekosa mwanzo na amefika mwisho, wakati huo ndio malaika alikuja akamwambia, jipange, kwa sababu huu ukuta unaona wa Jericho tunaona kuiangusha. Na mimi leo hii ninatangaza hivi, haijalishi umeona mwisho gani, haijalishi ni nini hiyo imesimama katikati yako na baraka zako, lazima itaondoka. Biblia inaniambia ya kwamba wakati Joshua alisimama mbele za Bwana, hata shetani alitaka kusimama as a stumbling block kuzuia Joshua asibarikiwe. Ninahitaji malaika yule ambaye alisimama mbele za Joshua akasimame mbele yako, akasimame mbele yangu, ili kile ambacho ni ahadi yetu kutoka kwa Bwana tukapata kukipokea katika jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo, ninakutangazia ya kwamba shetani hatakuzuia na shetani hatapinga njia zako, shetani hatakuzuia kuinuliwa, shetani hatazuia kubarikiwa, shetani hatazuia Bwana akubariki. Bwana amekusudia kukuinua na ni lazima utainuliwa. Bwana amekusudia kukubariki na ni lazima utabarikiwa. Shetani na ujanja wake, Bwana anaelewa ya kwamba hii dunia ambayo tuko leo ndiko shetani anaishi, ndiko anazunguka akiguruma kama simba, akitafuta mtu wa kumeza. Lakini wewe mtazamaji wangu, ninakuweka wakfu mbele za Bwana ya kwamba shetani hatakuweza, ya kwamba shetani hatakuweza. Ninakuzungumzia mpendwa, wewe mwenye unanitazama mahali pale, ninakuitishia kibali na kuitishia kupendelewa na malaika. Malaika wako washuke, malaika wako washuke, wakashughulikie maisha yako, wakashughulikie jamii yako, wakashughulikie biashara yako, wakashughulikie watoto wako. Hiyo ndoa shetani anataka kuvunja, ninatangaza leo katika jina la Yesu ya kwamba hiyo ndoa lazima itasimama tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sikia vile neno la Bwana linavyosema. Biblia inasema ya kwamba mstari wa pili, tuko katika kitabu cha Zekaria 3 kuanzia 1. Mstari wa pili, Biblia inasema ya kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia huyo shetani, Mwenyezi Mungu na akulaani ewe shetani. Nashukuru Mungu kwa ajili yako. Kuna malaika wa kukutetea hata wakati shetani ana sababu ya kuzuia usibarikiwe. Ninaona malaika wakikutetea. Ni wewe hauelewi, ni wewe hauoni, lakini kuna kitu ninaona ya kwamba wewe vile ambavyo unalalamika na ukilia sababu ya shida, kuna malaika wametumwa na Bwana wanakutetea usiku na mchana, wanakupigania usiku na mchana. Wakati Joshua anahangaika, wakati Joshua anasema mimi kwisha, malaika wa Bwana wanamtetea. Ninatangaza kama vile Bwana aishivyo milele, malaika wako hatakutetea mbele ya wastaki wako, mbele ya wastaki wako katika jina la Yesu Kristo. Kila laana yenye shetani anatuma kwako, kila laana yenye shetani anatuma katika maisha yako, ninatangaza kama nimetiwa mafuta kuwa nabii, ninaitisha malaika juu ya maisha yako, naitisha malaika juu ya maisha yako, akakutetea na akakupiganie, akapanua mipaka yako. Kile Bwana amekusudia kuleta katika maisha yako ukakipokea katika jina la Yesu. Haijalishi shetani angetumia jina corona kufunga hiyo biashara yako, angetumia jina corona kuamaliza kazi yako. Leo hii ninatangaza kuna malaika, kuna malaika mbinguni atakaye kutetea, atakaye kutetea mpendwa, atakaye kupia ushindi, atakaye kupia kibali katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba wakati Joshua amesimama pale akiwa stranded, anaangalia mbele, anaangalia nyuma, anashindwa nifanye namna gani. Wakati huo huo malaika wa Bwana akachomoka kama umeme, akamkemea shetani. Ninakemea majini katika maisha yako yale yameinuliwe. Ninakemea magonjwa katika nyumba yako yale yamezuia usisonge mbele. Ninakemea kufanya mtu wa mandawa, yamekufanya mtu wa hospitali. From today I decree and declare that you will never be called customer by doctors. You will never be customer to chemists or hospitals. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, I decree and declare that the angel of the Lord who came down the time of Zechariah has to come down to your time now. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea huyo malaika, kila mmoja mahali popote ulipo, nataka useme nataka malaika wangu. Pokea malaika wako, sema ninapokea malaika wangu. Tamka na kinywa chako, napokea malaika wangu, ninapokea malaika wangu. Popote pale ulipo, may you receive your angel. Pokea malaika wako. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo shetani alisimama, hakuangalia dhambi ya Joshua, hakuangalia mavazi ya Joshua, alianza kupambana na shetani. Ninaona malaika wa Bwana akipambana na shetani. Ninaona malaika wa Bwana akipambana na magonjwa. Ninaona malaika wa Bwana akipambana na shida ya jamii yako. Ninaona malaika wa Bwana akipambana na shida ya kwako. Ninaona malaika wa Bwana akiangamiza hao maazidi, hao watu ambao naona malaika wa Bwana akiwakemea. Biblia inasema ya kwamba na malaika akamwambia shetani, Joshua ni mtumishi wa Bwana. Akamwambia Joshua ni kinga cha Bwana. Malaika akamwambia Bwana na akukemee shetani. Ninatangaza leo kama vile Bwana aishivyo milele, kila laana ya kishetani, kila uadui wote unakemewa na malaika wa Bwana katika maisha yako in the name of Jesus. Ninamuita akashuke na achilia malaika akakutetea na kukupigania. Mpendo, popote pale ulipo, pokea huyo malaika Bwana. Kuna watu wanapokea malaika, kuna watu wanapokea malaika, kuna watu wanapokea malaika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ribasheketerebaboshaya, katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho shetani anatupa katika maisha yako, ninatangaza leo ya kwamba shetani ana nguvu, ya kwamba shetani ana uwezo, hana mamlaka yoyote katika maisha yako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Pokea malaika wako mpendwa, pokea malaika wako mpendwa, pokea malaika wako mpendwa, pokea huyo malaika, pokea huyo malaika katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Wacha tuendelee kusoma. Biblia inasema ya kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia huyo shetani, Mwenyezi Mungu na akulaani ewe shetani. Kwa hivyo yeyote aliye kinyume na maisha yako, karibu mchungaji, karibu sana. Kwa hivyo yeyote aliye kinyume na maisha yako, ninaiona laana ya Mwenyezi Mungu, ninaona laana ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaona laana ya Mungu ikiwapiga, naona laana ya Bwana ikiwaangukia wale hawataki ubarikiwe, naona laana ya Mungu ikiwaangukia.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Biblia inasema hivi ya kwamba Bwana akamwambia hivi, Mwenyezi Mungu na akulaani ewe shetani, naamu Mwenyezi Mungu aliye teua mji wa Yerusalemu na akulaani.
katika jina la Yesu.
Mtu huyu ni kinga kilichotolewa katika moto. Leo hii mpendwa, ninataka nikutie nguvu. Usione vile watu wanavyokuona, vile malaika wanavyokuona, wanakuona kama moto wa Jehova, wanakuona mbarikiwa.
Aha, aha, aha,
Mtazamaji wangu popote pale ulipo, vile ninavyokuona wewe, ninakuona tajiri, ninakuona ukifanya biashara za nje, ninakuona ukienda ng'ambo.
aha, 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 aha,
Haijalishi kwa kijiji chenu wamesema huwezi inuliwa, haijalishi kwa kijiji chenu wamesema familia yenu huwezi inuliwa, haijalishi kwa kijiji chenu wamesema huwezi olewa.
aha, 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 aha,
Mimi vile ninavyokuona na vile malaika anakuona ukiwa wa kuinuliwa, anakuona ukiwa wa kubarikiwa. Huyo malaika anashuka katika jamii yako, anashuka katika nyumba yako.
aha, aha.
Pokea huyo malaika. Wewe mama mwenye umelia ukililia watoto wako, pokea malaika sasa, pokea malaika sasa, pokea malaika sasa, akashughulikie hiyo nyumba yako, akashughulikie hiyo biashara yako, hao watoto wako ambao shetani amevamia.
Pokea, pokea malaika, pokea, pokea malaika, pokea malaika, pokea malaika, pokea malaika akushughulikie katika jina la Yesu. Aha,
Ninasikia sauti ikiniambia malaika wa Bwana anawashughulikia.
aha, malaika ashughulikie sasa, shughulikiwa, shughulikiwa, shughulikiwa kwa jina la Yesu.
Shughulikiwenu sasa, shughulikiwa sasa, shughulikiwa sasa. Ninaongea na mama mahali pale, naongea na mzee mahali pale ambaye ameangalia familia yake, anaona ni kuvunjika inavunjika.
Aha, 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 malaika anashuka, malaika anashuka na anashuka sasa.
Kuna malaika wa Bwana, kuna malaika wa Bwana alishuka katika maisha ya Joshua wakati shetani alikuwa amemvamia.
Aha, aha,
Wewe mwenyewe uko na habari ya kwamba majini yanatembea katika mabati. Wewe uko na habari ya kwamba hakuna kitu, hakuna biashara umeanzisha ikaenda mbali.
aha,
Wewe hakuna kitu umeanzisha kikabarikiwa.
aha,
Lakini sasa sikiza, sikiza saa hii kuna malaika anaingia kwako.
aha, aha,
Ndio huyo malaika anaingia kwako.
anashuka sasa, anashuka sasa.
Pokea malaika wako, pokea malaika wako.
Receive, pokea malaika.
Ninaomba mtu mahali pale aseme ninataka malaika wangu.
Aha, aha, aha,
Ninaomba mtu mahali pale, tamka na kinywa chako, sema napokea malaika, sema napokea malaika, sema napokea malaika.
pokea malaika, pokea huyo malaika.
Biblia inasema ya kwamba na wakati ule malaika alivyojitokeza, maandiko inaniambia waganga wote wale walikuwa wamezunguka maisha ya Joshua na wachawi wote wale walikuwa wamezunguka maisha ya Joshua wote walitawanyika.
Aha, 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 yes, aha, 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 aha.
Sikia vile Biblia inasema, mstari wa 3. Ujumbe ni wa malaika. Na wacha nikwambie mpendo, usisumbuke. Umekaa mahali pale umeona mwisho. Uende uko mahali pale umeona hakuna kubarikiwa. Uende umekaa mahali pale wewe unaona kuisha tu, lakini kuna ujumbe juu yako. Kuna malaika.
Malaika anashuka.
Mimi sijui Joshua alikuwa ametoka wapi, sijui Joshua alikuwa anaelekea wapi, sijui Joshua alikuwa amepitia uchungu wa aina gani, lakini kile ninataka uelewe saa hii ni kwamba malaika wa Bwana aliposhuka, maisha ya Joshua yalibadilika.
Shetani alikuwa amepiga muhuri na akasema Joshua atabarikiwa.
Aha.
Alikuwa amepiga muhuri na akasema Joshua atainuliwa.
Aha.
Alikuwa amepiga muhuri, aidha akasema watoto wa Joshua hawataolewa, akasema vijana wake hawataoa.
Aha. Aha. Aha.
Lakini wakati alijitokeza mbele za malaika, malaika wa Bwana alimtetea.
Aha. Aha. Aha.
Haijalishi shetani alikuwa na evidence gani, hiyo evidence waganga wako nayo, mimi ninaiharibu leo kama nabii wa Bwana na kama kuhani wa Mungu, ninaharibu hizo evidence zote za wachawi na waganga.
Yes. Aha. Aha. Oh yes. Aha. Aha. Kwa jina la Yesu.
Haleluya, amen.
Katika jina la Yesu. Pokea malaika.
Biblia inasema hivi mstari wa 3, kuhani mkuu Joshua alikuwa amesimama mbele ya malaika akiwa amevaa mavazi machafu.
Aha.
Nataka nikuongeleshe mpendo. Wakati mwingine kuna mambo mingi sana na ikawa tumeshindwa kujisamehe. Huenda ninaongea na dada mahali pale, wewe uliyepitia uchungu ama wakati fulani ikawa mambo yamekuwa mazito na ukawa na ujauzito na ukatoa ile mimba, lakini sasa kila mara unapoenda mbele za Mungu kutafuta baraka, shetani husimama na ile evidence na kusema hautabarikiwa.
Aha. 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 Aha.
Huenda ninaongea na mzee mahali pale, ulikuwa umeoa na ukamwacha mke wake mwingine, lakini umeokoka, na kila mara unapoenda mbele za Bwana shetani husimama na evidence ya kwamba uliwahi anguka.
Aha. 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 Aha.
Huenda ninaongea na kijana mahali pale uliyepeana mimba na ukamwacha mwenye mimba na ukaenda, lakini sasa umeokoka.
Aha. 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 Aha.
Sikia vile Biblia inasema ya kwamba Joshua alikuwa amefanya dhambi, mavazi yake alikuwa amechafuka, hakuwa na njia ya kujitetea, lakini nashukuru Bwana, maana malaika hakuangalia uchafu, maana malaika hakuangalia dhambi, maana malaika hakuangalia dhambi ya jana, malaika hakuangalia dhambi ya juzi, malaika aliangalia ule moyo umeletwa mbele zake.
Aha. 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 Malaika. Aha. Aha. Oh yes. Malaika. Aha. Malaika. Aha. Oh yes. Malaika. Aha. Oh yes.
Wewe mwenye umejitolea kutembea na Bwana, wewe mwenye umejitolea kutembea na Mungu, wewe mwenye umejitolea kusimama na Bwana, ninasikia sauti ikiniambia ya kwamba kuna malaika wanashuka katika hiyo nyumba yako, katika hiyo familia yako, katika hiyo ndoa yako.
Aha. Oh yes. Aha. Oh yes. Aha. Aha. Malaika. Aha. Malaika anashuka. Aha. Mhm. Mhm.
Haleluya! Nasikia malaika na waona malaika katika nyumba yako.
Haleluya. Aha. Malaika anashuka.
Ni wewe ninaongelesha.
Aha. Oh yes.
Malaika wanaingia katika nyumba yako, wanaingia katika biashara yako.
Malaika wanashuka. Malaika wanashuka. Oh yes.
Hao malaika wanaingia katika hiyo biashara, wanaingia katika hiyo biashara yako, hiyo ndoa yako yenye walisema haitasimama.
Oh yes. Wa urejesho wanashuka. Malaika wanashuka. Aha. Oh yes. Aha.
Ninaona malaika wakishuka, wanashuka, wanashuka.
Aha. Oh yes. Wa urejesho. Aha. Oh yes.
Waliosema hautasoma, naona malaika wakishuka, wakishuka.
Malaika. Aha. Malaika wa Bwana. Aha.
Bwana anakutetea, Bwana anakutetea, na Bwana anakutetea.
Haleluya. Haleluya. Aha.
Sema Bwana nitetee, sema Bwana nitetee.
Bwana nitetee. Bwana nitetee.
Haleluya!
Haleluya.
Ah, nampenda huyu Bwana,
Shetani alikuwa na legal right, lakini malaika akaja na kumuokoa Joshua.
alikuwa na legal right.
Huyo malaika anashuka sasa.
Haleluya! Ndio huyo.
Malaika anashuka sasa.
Yeah.
Haijalishi umefanya dhambi gani, haijalishi umefanya nini, haijalishi uko na makosa gani, malaika wa Bwana anashuka.
Yes. Ndio. Haleluya.
Malaika atakayerejesha hiyo ndoa ambayo shetani aliangusha, kazi ambayo shetani aliangusha, malaika wa Bwana anarejesha.
Yes. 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 Pokea huyo malaika.
Malaika anarejesha.
Pokea huyo malaika.
Pokea huyo malaika katika jina la Yesu Kristo.
Oh, ribashendere babosaya. Haleluya.
Malaika wa Bwana, malaika.
Ninafurahia. Ninafurahia. Maana Biblia si kitabu kama vitabu vya kawaida.
Ah.
Hapana. Biblia inasema ya kwamba na malaika alipomwangalia Joshua akaona Joshua amevaa mavazi machafu.
Mhm. Mhm. Aha.
Sikia vile Biblia inasema.
Mhm.
Biblia inasema ya kwamba malaika akawaambia watumishi wake, mvueni kuhani mkuu Joshua mavazi yake machafu.
Na ni kuhani mkuu.
Na ni kuhani mkuu ambaye watu wote walitaka kwenda kutafuta ushauri kwake, lakini shetani akaangalia akaona nitaanza na kuhani mkuu ndio wale wengine wasibarikiwe.
Mhm. Aha. Oh yes. Aha.
Huenda shetani ameanza na mzee katika hiyo nyumba, wakawa mlevi na vijana wote wamekuwa walevi.
Aha. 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 Yes. Aha.
Sikia sauti ya Bwana Mungu anatuma malaika aokoe huyo mzee.
Malaika katika jina la Yesu.
Huenda ni mama amekuwa mlevi.
Aha.
Nasikia malaika wa Bwana akitumana huyo mama aokoke.
Aha. Oh yes.
Ninajua ya kwamba kuna watu wengine wanapitia laana ya familia.
Aha. Aha.
Ni mama hakuolewa, na ndio maana vijana hawawezi oa, na ndio maana wasichana hawataoa.
Aha. Aha. Aha.
Huenda ni mama ako na kansa, na ndio maana watoto wake wanakufa kansa.
Aha.
Hayo mavazi naona yakitolewa, hayo mavazi yanatolewa.
Aha.
Huenda wewe ulipoteza kazi na watoto wako wanapoteza kazi, lakini Bwana kuna vazi anaondoa hayo mavazi machafu hayo.
Yanatolewa. Aha. Aha. Oh yes. Aha.
Wewe ndio ulilaaniwa, lakini laana imevuka mpaka kwa watoto.
Aha.
Hiyo laana ninaona malaika wakiishughulikia sasa, wakiishughulikia sasa.
Aha. Inaondolewa. Aha.
Hao malaika wa Bwana wanashughulikia, wanashughulikia hiyo jamii yako, hiyo familia yako.
Shughulikiwe. Aha. Shughulikiwa. Shughulikiwa. Aha. Shughulikiwa.
Pokea malaika, pokea malaika, pokea malaika, pokea, pokea huyo malaika katika jina la Yesu Kristo.
Shughulikiwa. Wakushughulikie. Receive. Akushughulikie katika jina la Yesu Kristo.
Ninafurahishwa na hili jambo, nafurahishwa na hili neno.
Malaika. Haleluya.
Eti Biblia inasema ya kwamba malaika akaangalia Joshua akaona, oh, no wonder shetani hakuwa anataka ubarikiwe.
Aha.
So kile umevaa ni nguo chafu, na mimi wacha nikushughulikie.
Aha.
Akaambia wale wafanyikazi, wewe fanyeni hivi.
Aha.
Hata napenda Mungu, maana malaika kukuja peke yake, malaika alikuja mpaka na Asha.
Aha. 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 Haleluya.
Ninaona malaika na Asha wakiondoa hiyo shida.
Aha.
Wewe nyinyi wenye mko wagonjwa, ninaona malaika wakishughulika hapa.
Haleluya. Unashughulikiwa. Aha.
Kuna Asha, kuna Asha wameshuka na malaika washughulikie familia yako, hiyo ndoa yako, hiyo biashara yako.
Aha. Wakushughulikia. Aha. Haleluya. Aha. Nashughulikiwa. Inashughulikiwa.
Natuma malaika ambao pesa zao zimekataa kutoka.
Aha.
Bwana ananiambia hivi, usivunjike moyo.
Malaika.
Kuna malaika, kuna malaika, kuna huyo malaika ameachiliwa katika maisha yako.
Aha. Malaika wanaachiliwa. Malaika.
Kuna huyo malaika ameachiliwa katika hiyo ndoa yako.
Haleluya. Pokea huyo malaika
Rababosha terebabokota.
katika jina kuu la Yesu.
Sikia hapa vile Biblia inasema. Oh, ninaongea na waheshimiwa mahali pale.
Aha.
Kuna mambo ambayo yamewasukuma sana.
Aha. Yes.
Bwana ananiambia
Kumbuka mchungaji, Joshua alikuwa kuhani mkuu.
yes baba. Kiongozi wa wengi.
Shetani atambui wewe umebeba ama uko na cheo gani katika jamii.
Yes.
Haijalishi uko na cheo gani katika hiyo jamii yako.
Oh yes.
Haijalishi uko na cheo gani katika taifa hili la Kenya. Haijalishi uko na cheo gani katika mji wa Kisii.
Oh yes.
Haijalishi uko na cheo gani katika mji wa kwenu.
Yes.
Shetani hatambui cheo, lakini nashukuru Mungu maana kuna malaika. Kuna malaika anatumwa kwa hiyo hali yako.
Yes. Ndio.
Kuna malaika anaachiliwa.
Ndio.
Pokea huyo malaika katika jina kuu la Yesu Kristo.
Pokea katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba na Joshua akawa na malaika wa kumtetea.
Aha. Aha. Oh yes.
Biblia inasema na wakaambiwa mtueni mavazi machafu, na mavazi machafu yakaanza kutolewa.
Hallelujah. Aha.
Mavazi yakaanza kutolewa. Kuna mtu anatolewa mavazi, kuna mtu anatolewa hiyo roho ya aibu.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe mwenye umeaibika maisha yako yote inatolewa hiyo aibu, hiyo aibu inaondolewa, hiyo aibu inaondolewa, hiyo aibu inaondolewa.
Aha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wao waliyekutupia majini wakakutupia laana, wakaleta uchawi, wakaleta uganga, hiyo inatolewa, hiyo inatolewa.
Fika mwisho. Aha. Inafika mwisho. Inafika mwisho.
Sema itoke, sema iondoke, sema iondolewe.
Inaondolewa. Itoke. Iondolewe. Iondolewe.
Haleluya!
Haleluya. Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Rababoshaya. Biblia inasema ya kwamba na Joshua akatolewa mavazi machafu.
Aha. Haleluya.
Hivi ndivyo maandiko. Kuhani mkuu Joshua mavazi yake machafu, kisha akamwambia Joshua, tazama, nimeondoa dhambi yako. Kwa hivyo wewe, they are accusing you just because of what happened yesterday.
Haleluya. Aha. Aha. Aha.
I declare today that whatever happened yesterday, it is none of your business.
Haleluya. Aha.
The Lord is there to decree and declare that you are no longer a sinner.
Katika jina la Yesu. Aha. Haleluya.
You are a son of God.
Aha. Jesus' name.
You are a servant of God in the name of our Lord Jesus.
In Jesus' name.
You are a priest.
Hallelujah. Ha.
You are a priest in your family. You are a priest in your generation.
Aha. Hallelujah.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
We are the chosen generation, a peculiar generation, a chosen one that the Lord has chosen.
Aha. Aha.
You are the one I'm talking to you.
Aha.
In the mighty name of our Lord Jesus.
Aha. Hallelujah.
Haijalishi uko wapi, mahali popote hii sauti inafika, mahali popote unaweza kunitazama ukiwa tazari baboyana, pokea huyo malaika,
Aha. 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 Hallelujah.
Nimepokea wangu, sema nimepokea wangu katika jina la Yesu Kristo.
Nimepokea. Pokea huyo malaika. Haleluya.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba tazama, nimeondoa dhambi yako, nami nitakupa mavazi ya dhamani.
Haleluya.
Natangaza mavazi ya dhamani katika maisha yako mpendwa.
Katika jina la Yesu.
Umekuwa ukipita kila mahali, wanakuinukia, unaitwa majina, unakataliwa pasipo na sababu, wanakupinga bila sababu.
Aha. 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 Aha.
Leo hii ninasimama nitangaze kama kuhani wa Bwana ya kwamba kila vazi la aibu lenye limetumwa katika maisha yako linaondolewa, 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 linaondolewa.
Katika jina la Yesu. Linaondolewa, likaondolewe.
La aibu, hilo vazi la madharau, hilo vazi la kuinukiwa, hilo vazi la kuchekwa linaondolewa.
Liondolewe, liondolewe, linaondolewa, linaondolewa, linaondolewa.
Malaika wa Bwana ninawaona kwako, ninawaona hapo, naona hao malaika wanakushughulikia.
Achukue. Aha. Badilishie, wakubadilishie.
Na ribaboshede rakontainaria.
Haleluya, wakubadilishie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea malaika, pokea malaika. Biblia inasema ya kwamba na malaika akaambia Joshua, nimekuondolea dhambi zako, nimekuondolea aibu yako.
Aha, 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 aha. Oh yes. Aha, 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 aha.
Ninaongea na mtu pale, ninaongea na mtu pale, ninatangaza leo aibu yoyote iliyotupa katika maisha yako inafika mwisho, inafika mwisho, inafika mwisho, inafika mwisho.
Ifike mwisho, iondolewe, iondolewe, ifike mwisho, ifike mwisho, ifike mwisho, ifike mwisho, katika jina la Yesu.
Haleluya!
Joshua akabadilishiwa mavazi.
Akabadilishiwa mavazi. Kuna mambo mengi sana ambayo mpendo hauwezi ukayaona na macho yako.
Aha,
Huenda kuna mtu pale unapitia changamoto biashara, hauelewi ni nini inamalizanga.
aha, aha,
Wewe kila mara ukiingia katika relationship haujui ni nini inamalizanga.
aha, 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 aha,
Wewe kila mara ukianzisha kitu lazima kikuishe. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho shetani ako nacho kama legal right katika maisha yako, na lengo lake ni kuhakikisha wewe hautabarikiwa.
aha, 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 aha.
Lakini mimi ninasimama leo nikisema chochote ambacho kimefichwa na shetani katika maisha yako, ninaamurisha malaika kutoka kwa haya madhabahu washuke kwa hiyo nyumba yako, washuke kwa maisha yako, washuke kwa biashara yako katika jina la Yesu.
Oh yes. Aha. Yes. Aha. Aha. Malaika. Aha. Urejeshe. Washuke sasa. Washuke sasa. Haleluya.
Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema.
Pokea. Pokea. Katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Kia malaika akubadilishie kwa jina la Yesu.
Ribabo shaina, inakuongelesha mpendwa, haijalishi uko taifa gani, haijalishi uko mtaa gani, haijalishi uko mkoa gani, malaika wa Bwana wataingia pale.
Aha. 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 Katika jina la Yesu.
Haijalishi wewe, haijalishi uko sehemu gani ya Kenya, haijalishi uko sehemu gani ya Uganda, haijalishi uko sehemu gani ya Tanzania, haijalishi uko sehemu gani ya Ethiopia, hapa East Africa na Afrika nzima, ninatangaza malaika wanashughulika hata dunia nzima.
Aha. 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 Katika jina la Yesu. Aha.
Malaika wana uwezo wa kukushughulikia na kutenda mema katika maisha yako.
Malaika katika jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Naongea na mtu mahali pale.
Aha.
Nashukuru Mungu kwa ajili yako wewe mwenye umechukua huu muda kusikiza ujumbe wa malaika. Pokea hiyo neema ya malaika.
Katika jina.
Pokea hiyo neema ya malaika.
Pokea.
Pokea hiyo neema ya malaika.
Pokea.
Pokea hiyo neema ya malaika.
Pokea neema.
Nataka nikuombee. Naomba ukubali niachilie neno la baraka na maombi juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mimi sijui ni nani yule ninayeombea anapitia hali ngumu katika maisha. Sijui ni nani yule ninayeombea amepitia hali ya kukataliwa. Sijui ni nani yule ninayeombea amepitia hali ya kupingwa. Wewe ndiwe ninaombea leo, wewe ndio ninaleta mbele za Mungu, wewe ndio ninaitania. Inua mikono yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana na kulitukuza jina lako.
Yes. Ndio Bwana.
Baba, uinuliwe na utukuzwe milele. Baba, hakuna wa yangu.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Baba, ninakuita kwa ajili ya huyu mpendwa Jehova Jire, huyu popote pale alipo Jehova.
Yesu.
Baba, ninamuitishia malaika.
Ndio Yesu.
Baba, namuitishia malaika.
Kumbuke Bwana. Achilia malaika Yesu.
Baba, unapokumbuka wale wengine na malaika, Baba, usimpite Mungu.
Ndio Bwana. Yesu. Ndio Bwana.
Baba, mtumie malaika.
Ndio Yesu.
Baba, mtumie malaika.
Ndio Bwana.
Baba, mtumie malaika.
Tuma malaika.
Malaika wa urejesho, malaika wa kumuinua, malaika wa kumbariki, malaika wa kumpenda ribabo, malaika.
Tuma malaika. Washiria Yesu. Malaika ashuke. Ashuke sasa. Ashuke sasa.
Baba, tuma malaika.
Malaika wa Bwana akashuke sasa.
Baba, tuma malaika. Malaika shuka katika maisha yao.
Ashiria Yesu. Ndio Bwana.
Malaika shuka katika jamii.
Malaika shuka. Malaika shuka.
Malaika shuka katika familia.
Malaika shuka. Malaika shuka.
Malaika shuka katika ndoa.
Ndio Bwana. Ndiyo Yesu.
Malaika shuka katika
Ashiria Bwana.
Achilia Yesu.
Katika haya masomo, malaika shuka, peana promotion, peana malaika wa Bwana shuka dakika hii, malaika wa Bwana shika huyu ndugu mikono, malaika wa Bwana pigania huyu ndani, pigania huyu mzee, pigania huyu mama, pigania huyu kijana.
Ndiyo Bwana. Malaika shuka. Ndiyo Bwana. Yesu ashuke sasa, ashuke sasa, ashuke sasa. Ndiyo Bwana. Yes Lord. Kampiganie Yesu, piganie mfalme, piganie Yesu.
Baba, malaika wa Bwana, malaika wa Mwenyezi Mungu, shuka katika maisha yao, shuka katika maisha yao.
Ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, akashuke sasa, wachilia malaika Yesu, katika jina la Yesu, achilia malaika Yesu.
Oh, raketaribashana, Baba kawapiganie, Baba kawatetee, Baba kawatetee, Baba kawainue, Baba kawapiganie, kawape ushindi, kawape kibali.
Ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, yes Lord, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, chia malaika, chia malaika Yesu.
Baba, ninajiachilia ukanisikie Bwana, ukanipiganie Mungu raboshendere mashaya katika jina la Yesu. Baba kawapiganie. Baba, ninaombea huyu kiongozi Baba wa nchi yetu ya Kenya, ninaombea huyu kiongozi Baba wa mkoa huu, Baba naombea huyu kiongozi mahali popote pale alipo, kampie malaika, kampie malaika, kampie malaika, kila cha wake ikafike mwisho.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, yes Lord, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, malaika, chia malaika, wachia malaika, ndiyo Yesu, kampeni, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, ifike mwisho, ifike mwisho, ifike mwisho, ifike mwisho, ifike mwisho, ifike mwisho, jina la Yesu Kristo.
Huyu mwenye ameinukiwa pasipo na sababu, Baba, hiyo roho ya kuinukiwa naikemea, ninaikemea hiyo roho ya kukataliwa, naikemea, naikemea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, nanena baraka juu ya maisha yako, nanena kuinuliwa, nanena urejesho katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na hata kuamini. Shalom, shalom. Wakati mwingine tukutane pia kwa YouTube, utanifuata kwa jina Stephen Kinyanga, tutapatana pale na Bwana atakubariki. Shalom, shalom. Amen and amen.